Kahakikisheni pia mnahamasisha wananchi kujiunga na bima ya afya iliyoboreshwa kwa kuhakikisha wananchi wengi wanajisajili katika mfuko huu. Na sio tu wananchi wengi wajisajili, lakini huduma zikaendelee kuwa zilizo bora ili kuwe na tija na sababu kwa kila mwananchi anayejiandikisha kuingia kwenye mfuko huu kuona kuna haja ya kuingia. Mkasimamie pia uwezeshaji wa makundi maalum ambayo ni wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika maeneo yenu, kwa kuhakikisha 10% ya fedha ya mapato ya ndani inatengwa kwa ajili ya makundi haya. Hizi fedha ni muhimu zipelekwe kwa walengwa na zikawafaidishe, wakaongozwe kwa kuwa na miradi yenye tija, wakaongozwe kwa kuwa na usimamizi wa fedha hizo na miradi hiyo na kuzirejesha ili ziendelee kuwa katika mzunguko, kwa sababu hizi ni fedha zisizokuwa na riba, lakini ambazo ni muhimu zikawafaidisha wengi zaidi kadiri miongozo ya serikali inavyotaka, ili kuwaondoa wananchi wetu kwenye lindi la umaskini.